Unajua hii ndoa inaonekana ni ngumu. Inafika stage mpaka mimi nakata tamaa kama mshenga.
Unajua bwana Mshenga, ili swala baba mdogo mimi nishakaa naye chini tushaongea. Limepita kila kitu. Sasa wewe una hofu ya nini hapo eh?
Tatizo sio ba mdogo. Mama yako. Mama yako anaonekana mkati. Hataki mtoto wake aolewe. Sijui ataka muoe mwenyewe.
Mshenga, hii harusi lazima iwe pambe. Wewe ushawahi kuona wapi upande wa mwanamke una sauti? Baba mdogo tushaongea naye, ndoa lazima iende, lazima tugonge mchele.
Kama wewe na baba yako mdogo mmekaa mmeongea, it is okay. Kwa sababu hapa kijijini kwetu tuna miaka 6 sasa hivi. Kigodoro hakijawahi kuwekwa. Kwa hiyo ina maana nyinyi hii shughuli ya mdogo wako ikifanyika hapa, kuna watu wa misugusugu watakuja, watu wa Chalinze, watu wa Morogoro, watatoka watu wa Matombo, Matosa, wote watajaa hapa siku hiyo. Kwa hiyo harusi itakuwa ni pambe. Na mimi nitakata vile viuno vyangu vya uzazi vile. Sina mdao, sina.
Kwa hiyo wewe siku hizi umekuwa kidume katika nyumba hii kuikita vikao, si ndio eh? Naongea na wewe mpuzi mkubwa wewe. Toka hapo. Ehe, na wewe kuleta hiyo barua ndo unajiona umeshaoa.
Hapana mama, mimi nilikuja kuwasalimia tu.
Nani mwenye shida salamu yako? Nimekwambia na shida kusalimiwa mimi. Kwa taarifa yako, humu ndani Zasha haolewi. Toka.
Basi sawa, akija Dulu tutamwambia mimi nimeondoka.
Duli nani katika familia yangu? Duli nani? Toka bwana, msilete vikao mimi katika nyumba yangu. Alafu wewe usinichanganye. Umeshanielewa hivyo? Usinichanganye. Umenisumbua toka mdogo nimekulea mpaka umefikia hapa taka kuniletea jeuri zako hizo. We, samani. Umeshanielewa? Nimeweza kumuua babako nitakushindwa wewe kukuua. Usinichanganye. Kwa taarifa yako huolewi.
Kwani mama, mimi ni kosa langu nini kwako? Wapi mimi ninapokukosea kila siku? Chibu mimi ndo mwanaume wa ndoto zangu. Chibu ndo mwanaume wa maisha yangu. Siwezi kuolewa na mwanaume mwingine zaidi yake. Kwani unanifanyia hivi mama? Mimi ni mwanao pia mama, hata kama hujanizaa wewe.
Ishi hapo hapo nishakwambia. Mpuuzi wewe. Sasa endelea kunichanganya. Utanijua mimi nani na kwa nini waliniita Mama Migomba. Mwangalie vile.
Sonwabile siyathandana ubazamile uzohlukanisa bashule.
Bwana ndugu yangu, mimi nimetoka kufuatilia lile jibu letu la posa. Ila pale kunaonekana bado kuna mvutano. Mama inaonekana hataki binti yake umuoe. Lakini kaka yake na ule baba yake mdogo aliyetoka mjini lao ni moja. Yule mama mimi nahisi kuna kijana atakuwa anamlagai kwa visenti senti. Ndio maana anatia ugumu. Lakini kwa kuwa ni jambo la heri na Mwenyezi Mungu anatia baraka kwenye jambo la heri, basi inshallah ili jambo litakuwa sawa.
Mimi bwana nikushukuru sana ndugu yangu. Kiukweli umekuwa ukinipambania kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Na ni kweli vitu vizuri tu. Kama ili swala tutafanikisha, basi hata siku hiyo ya ndoa unaweza ukawa hata kwa kamati ya chakula kidogo, si unajua? Mimi nina ombi moja tu ndugu yangu. Wewe mwenyewe unaona kama mambo hapa bado hayajakaa sawa. Kwa hiyo sitamani kusikia hili swala kwa mtu yoyote hapa kijijini. Mpaka pale tutakapoweka mambo sawa, basi tutawapa taarifa. Kwa hiyo nikuombe sana ndugu yangu. Ili swala usimwambie mtu yoyote vile.
Mimi nadhani unanifahamu. Mimi sinaga tabia za umbea umbea.
Basi sawa, lakini pia kuna hela kidogo hapa ya soda ndugu yangu. Utakunywa hata soda basi.
Bwana Chibu wewe. Ujue ndugu yangu, mimi sio kwako wewe wa kuchukua hela ya soda. Kuna watu labda nikiwafanyia mambo ya ushenga naweza nikachukua hela ya soda. Hiyo hela mimi naomba wewe uongezee katika kamati za harusi, ili mradi tuchinje hata ng'ombe.
Mimi nakupa kama shukrani tu kwa sababu umenipambania sana kwenye hili jambo ndugu yangu. Chukua bwana.
Nitafanya nini? Nachukua kwa ajili ya aibu. Basi sawa ndugu yangu, hamna shida.
Haya.
Sawa basi, ila nilikuwa na naombi hapa kidogo ndugu yangu. Kama nikienda tena basi nikija unipe 4,000. Maana unajua kwangu mimi kule mbali, pikipiki nikienda 2,000 nikirudi 2,000. Kwa hiyo 2,000 ulionipa naweza nikasema kama kuja nimekuja kwa nauli yangu vile. Basi sawa kaka.
Hivi mama, kwa lile mimi naweza nikaolewa kweli? Yaani mimi nishakata tamaa. Na mimi Chibu ndio mwanaume pekee ambaye ninayempenda. Kwa hiyo mimi hata sijui nifanyaje, na mimi ndio nishakata tamaa tayari.
Unachanganyikiwa nini? Hayo mambo niachie mimi. Mimi si ndo mamako. Wewe ndio ulala katika hili tumbo. Mimi ndio ninaojua uchungu wako. Kuolewa utaolewa. Umenielewa vizuri? Ondoa wasiwasi, ondoa mawazo. Umenielewa vizuri? Alafu kisha mimi naenda hapo. Nataka upike mchana hapa. Nimealikwa kuna mwali naenda kumfunda. Ondoa mawazo mwanangu. Umenielewa? Utaolewa.
Karibu sana mama, karibu hapa umefika, karibu sana.
Mganga, mimi na shida yangu. Na mtoto wangu mwenyewe wa kumzaa na mtoto wa marehemu mume wangu, yani mwanangu wa kumlea. Sasa ninachotaka huyu mwanangu nilomzaa mimi aolewe, yule asiolewe.
Sawa mama, ipo wapi kishida zako za silazensi? Ipa ndio mwisho wa matatizo, umenielewa? Hapa ndo mwisho wa matatizo, hapa ndo mwisho wa shida zako. Sasa nitakupa dawa.
Sawa sawa.
Sharti ni hili, nikikupa hiyo dawa unaenda kuweka kwenye maji. Ukiweka kwenye maji, utaweka maji hayo mdomoni, utaanza kupuliza nyumba nzima kuzunguka ile nyumba yako. Umenielewa mama?
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Usije ukavunja masharti, utaharibu.
Sawa. Sawa, nimekuelewa mganga. Sasa mkishafanya hivyo vyote matokeo yake inakuwaje?
Si unataka yule binti asiolewe, aolewe mwanao?
Ndio. Ndio.
Sasa matokeo yake utayaona. Umeiona hii dawa kama nilivyokuelekeza, shika vizuri.
Ndio. Sawa.
Umenielewa mama?
Nimekuelewa.
Fanya kama nilivyokuelekeza, unaweza ukaenda.
Sawa, asante. Haya.
Nimefurahi sana kukuona. Vipi lakini maandalizi nyumbani anasemaje?
Kiukweli Chibu, mimi sidhani kama hii harusi tunaweza tukafanikisha, kwa sababu mimi huko nyumbani sina amani. Mamangu hataki kabisa kusikia kuhusu hili swala la mimi kuolewa na wewe.
Mimi nikutoe hofu tu. Nipo kwa ajili yako. Nitafanya kila niwezalo ili mradi niweze kufanikisha kufunga ndoa na wewe. Kwa hiyo usijali.
Vipi lakini mipango ya ndoa inaendaje?
Nimeshafanya maandalizi zaidi ya 50%. Nimeshapanga utakula nini, utavaaje, ili mradi tu zoezi letu liweze kufanikiwa. Sawa?
Sawa, mimi nakutegemea sana, lakini naomba niwahi nyumbani. Si unamjua mamangu wewe. Bye.
Na poa, bye.
Mama, uliniahidi utafanya juu chini ili mimi niolewe, lakini mpaka dakika hii sioni dalili yoyote. Ndio kwanza naona maandalizi kwa upande wa mwenzangu yameanza kuendelea. Kwa hiyo mama, mimi ndo siolewi tena. Umeshindwa kabisa kunipambania mama.
Mwanangu, wewe ndio mtoto wangu ulolala katika tumbo hili na mimi ndio ninajua uchungu wako wewe. Siwezi kumthamini yule mtoto wa nje ya ndoa. Sijui kama mume wangu alikuwa mtoto wake wa halali au limekuja tu ndani kufuata urithi. Mimi nakupambania wewe mpaka dakika ya mwisho, na hakikisha mpaka unaolewa. Yeye mimi nimthamini yeye kama nani humu ndani. Nisikuthamini wewe mtoto wangu wakati najua uchungu wako. Mimi nakupambania wewe mwanzo mwisho. Umenielewa vizuri? Harusi ipo, utaolewa. Wewe waanze kuambia mashoga zako. Waalike mmoja baada ya mmoja, mwambie mimi nataka kuolewa. Umenielewa? Sitaki nikuone unahuzunika. Nataka nikuone wewe una furaha. Futa machozi yako. Hebu ondoa machozi. Sitaki kukuona unahuzunika huzunika. Unaolewa mwanangu mwanzo mwisho.
Sawa mama, mimi nakutegemea.
Ah, nyamaza. Sipendi mimi nikakuona unalialia.
Taarifa za hiki kikao najua unazifahamu vizuri, na habari zako nimezipata toka nikiwa mjini. Umeshaanza kuweka chokochoko, binti yangu asiolewe, haiwezekani. Hapa mtu ambaye anatakiwa kuolewa ni binti yangu. Sasa hizo figisu ambazo unaziweka kwamba Maina ndo aolewe wakati sio ya kwake, mi sijapenda kabisa na sikubaliani na hiyo. Utafika wakati wake ataolewa, lakini wakati huu ni wakati wa mwanangu. Tafadhali niangalie hivyo hivyo, panda na kushusha, lazima mwanangu aolewe. Sitaki, hii ni full stop, haina maelezo.
Hey, umechemka kwa taarifa yako. Hapa Zasha haolewi. Anayetaka kuolewa Maina. Kwa nini unataka kunipanda hivyo shemegi na kuuliza? Usinipande mimi. Wewe sio ulionioa. Alionioa ni baba, ni kaka yako, na kaka yako ameshafariki. Usitaki kuniingilia katika familia yangu.
Shemeji, hujanijua vizuri, naomba nikwambie kitu kimoja na kikukae kichwani vizuri. Watu wa aina yangu mimi Mungu aliwaumba hawa wawili. Wa kwanza ni Farao, alafu karne hii nimezaliwa mimi. Mwanangu ndoa anayo na ni lazima ataolewa. Nimemaliza hiyo.
Nakwambia kwa taarifa yako, hapa Zasha haolewi. Ataolewa Maina. Huyu ni mtoto wangu mimi na ni haki yangu mimi. Ataolewa, nitampigania mpaka tukio la mwisho. Usitaki kunipanda shemegi wewe. Na kuna unataka kuniingilia sana na maisha yangu. Wewe vipi wewe? Unaenda wapi? Achana nao mabala yao.
Mama, kwa nini kinaendelea? Mama,
Achana nao. Achana nao. Wacheza na mimi mama Migomba, walikuwa wanijui mimi ndio mama Migomba. Kula chuma hicho, achana nao. Utaolewa mwanangu. Utaolewa, mimi ndo mama Migomba. Labda uwejakaa hapa, lakini kama nimekuzaa kwa uchungu na umekaa kwenye tumbo kwako, utaolewa mwanangu. Achana na wapumbavu wale, wasikuumize kichwa.
kwa mama mimi ndo nitaolewa.
Usiolewe kwa nini mwanangu? Usiolewe kwa nini? Mimi ndo mama yako. Usipopambaniwa na mimi utapambaniwa na nani mwingine? Lazima uolewe. Chezea eh. Ah, na bado.
Jamila, kusema ukweli umenisurprise sana. Sikutegemea kama nitakukuta hapa baada ya miaka yote, baada ya kucheza shule, kusoma, hatimaye tumekutana kweli bwana. Milima haikutani, lakini binadamu anakutana. Kiukweli huu ndo wakati ambao nakuhitaji kwenye maisha yangu kuliko wakati wote ambao tumekuwa wote shule. Mimi nina binti yangu, mtoto wa kakaangu. Kiukweli anatarajiwa kuolewa kesho, lakini amepata uchizi tu ghafla. Sasa hii hali kiukweli inanitatiza kidogo, ndio maana nimeangalia namna kuweza kufanya, na nikiangalia ile hali sio ya kawaida, sio haihitaji hospitali. Ile ni hali fulani ambayo kimsingi ukiangalia tu inamhitaji mtu kama wewe Jamila. Tafadhali ninakuomba, nakuomba sana uweze kunisaidia binti yangu aweze kupona. Si unajua bwana harusi hawezi kumuoa chizi. Kwa nakuomba sana uweze kunisaidia.
Sawa. Kwa kuwa tulisoma wote, tulitoka mbali, nitakusaidia na hili tatizo litaisha. Mbona kama huu mtego niliweka mimi mwenyewe? Huyo binti si anaitwa Zasha?
Ndiyo, anaitwa Zasha, binti yangu huyo, mtoto wa kakaangu.
Hiyo shida ni kubwa sana, sitaweza kukusaidia.
Tafadhali Jamila, nakuomba unisaidie. Mimi ninachotaka tu binti yangu aweze kupona, tafadhali nakuomba sana.
Hii kazi ni nzito, sitaweza kukusaidia. Hili tatizo ni kubwa.
Sasa tunafanyeje? Na mimi nahitaji binti yangu apone.
Sawa, nitakusaidia kwa sharti moja tu. Huu mtego turudishe kwa mtu aliyoweka.
Hiyo mimi sina shida. Sina shida. Hii kula chuma inarudi kwa mwenye chuma chake. Mimi sina shida. Mtu kama alifanya ubaya umrudie yeye. Kwa kweli mimi kwenye hilo sina changamoto kabisa. Ilirudi tu, haina tatizo.
Sawa, nitakupa dawa.
Yaani hapa mamangu umeshanichanganya. Na kinachonichanganya zaidi ni kwamba kule watu nimeshawaandaa, yani wako tayari kwa kuja huku. Wapo tayari. Ushanielewa? Yaani hadi sijui hata nisemeje. Huyo mdogo wangu mimi nambebea kwenye mbeleko gani?
Mwanangu, mimi mwenyewe nimevurugwa, nimechanganyikiwa. Huu uso wangu hapa kijijini sijui nauweka wapi. Kwa maana hiyo, kwa kutaka tufiche aibu kati ya mimi na wewe, tusipate aibu. Zasha na mdogo wake anaitwa Maina. Kwa nini tusilifanye hili jambo likaenda, Maina akaolewa, tukaficha hii aibu kijijini, tunaiweka wapi mwanangu? Eh?
Hivi mama wewe unachukulia ni rahisi sana? Hii kitu haiko rahisi kama unavyofikiria wewe. Hivi ilishawahi kutokea wapi mtu amemwandaa mpenzi wake anompenda kwa ajili ya kumuoa afu leo eti mnakuja kumbadilishia? Ingekuwa wewe ungeweza?
Haiwezekani, lakini nitafanyaje? Mimi mwenyewe pia nimevurugwa mwanangu. Ndio maana sote tuzibe aibu, tulifanye hili jambo, linawezekana. Eh? Linawezekana. Tulifanye hili jambo liishe mwanangu.
Huyo Maina yupo?
Yupo.
Hebu muite kwanza.
Maina mama. Maina. Maina mama. Njoo mwanangu, njoo haraka.
Mama ushanichanganya. Umeshanichanganya kabisa. Tena hata sielewi.
Usichanganyikiwe. Huyu hapa. Huyu hafai unavyomuona ndugu yangu. Eh? Huyu Maina.
Anafaa, ila ninachokuomba kwanza sasa hivi, yani uende ukamwandae mwanangu.
Ndio. Ndio.
Yaani umwandae upesi. Tunasikia ngoma hiyo?
Ndio.
Sawa.
Haina shida.
Fanya haraka.
Haya.
Mimi ndo mama Migomba, mimi ndo mama yako original. Naweza kukupambania kila jambo. Nilikwambiaje utaolewa mwanangu? Kajiandae.
Huu mnatuletea sasa ni utoto. Kwa sababu watu tumekuja kuoa, tunafika ndani bibi harusi hayupo.
Kwa nini hamkupata taarifa tangu jana kuwa bibi harusi amepatwa na uchizi? Ameondoka mpaka saizi hata hatuelewi, na watu ndio mshafika pale.
Sasa haya mambo kumbe tokea jana. Kwa nini msingetujulisha? Tukakaa tukaweka hata uongo wote ili mradi usije leo kuzalilika. Sasa mnatuzalilisha sasa.
Lakini nilijaribu kuzungumza na baba mdogo, amesema atalishughulikia, ila mpaka saizi naona kimya.
Mimi nashindwa kuelewa sasa. Kama umepanga wewe na baba yako mdogo kutuzalilisha, tutaonana wabaya kwa kweli. Mimi mshenga hapa kijijini, harusi zote mimi nazisimamia. Ili swala leo mnataka mvunje rekodi yangu, nasema tutagombana.
Basi twende kwenye ngoma, tutajua tutafanyaje.